Ambapo hebu tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Kyalo hatujuze hali ilivyo siku ya kwanza kwa wanafunzi kurejea kwenye muhula wa tatu. Mike Kyalo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina shughuli ya wanafunzi kurejea shuleni iko namna gani?
Asante sana Kirobi, ukiwa studioni na niko katika kituo cha matatu hapa katikati ya jiji hili la Nakuru. Kama unavyoona, msongamano ni mwingi, msongamano ni mkubwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanarejea shuleni hii leo. Kumbuka shule zilifunguliwa jana, shule nyingi pia hapa katika jiji hili na pia sehemu mbalimbali nchini, ikiwa tarehe ya kufungua ni leo. Na hivyo basi nitakuwa naungana na wazazi ambao wamewaleta wanao katika vituo hivi vya mabasi na vituo vya matatu, wanao wanapokuwa wanarejea shuleni waweze kunielezea pengine matarajio yao yamekuwa ni gani katika muhula wa tatu. Kumbuka ni muhula mfupi ambao pia utakuwa umejaa shughuli nyingi, mitihani inatarajiwa kufanywa katika muhula huu. Nikianza na wewe mzazi, pengine ukianza na jina lako useme pengine ni matayarisho gani ambayo umefanya ya kumleta mtoto wako kuelekea shuleni katika muhula wa tatu.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina mimi ni Robert Onyonga, ni mkaaji hapa Nakuru, mzee wa nyama. Mimi ni mzazi na niko na watoto. Hali imekuwa ngumu kwangu. Sababu gani? Mimi nakuwa nimetegemea mjengo. Mimi ni fundi wa mjengo, lakini sasa vile uchumi imekuwa ngumu, taxation zimekuwa juu, hata wale wateja wangu sasa nategemea maisha imekuwa mangumu kwao kujenga manyumba ndiposa niweze kupata kibarua. Sasa
Pengine umewalipia wanao karo mpaka sasa hii?
Niko na watoto wanne nasomesa saa hii. Nimefanikiwa kulipia wawili na wengine wamebaki. Sasa ninataka niende huko Kisii niweze kulilia wazazi, nione kama wataweza kunisaidia.
Naam, asante sana. Pengine nikiungana na mwingine, ukianza na jina lako useme pengine matayarisho yako ni gani ambayo umefanya kwa muhula huu wa tatu, umewalipia wanao karo?
Jina yangu ni Peter Masalia Tony, ninafanya na Smart Line. Very wonderful Smart, nimefanya kazi ya kubeba watoto very wonderful. Kutoka Mabei, kinaenda Migori, Jolis, Kianja, Silale. Smart Line nimefanya watoto imebeba very wonderful. Original Smart Line original.
Pengine leo watoto ni wengi, nauli mmeweza kupandisha ama zikoaje?
Smart Line haiwezi ongeza bei, inakuwa mia maximum. Kwenda Migori ni 1000, Silale ni 1200, Kianja ni 1200. Kwenda Nyangoso chimeenda. Kwa hivyo Smart Line original imefanya kazi ya maana kuokoa watoto kutoka hapa.
Wewe kama mzazi ni matayarisho gani ambayo umefanya kwa wanao wanapokuwa wanarudi shuleni?
Nikimaliza hivi kidogo, Nyaundi, nikiwa hapa bila kuogopa. I praise God because hii gari letu ya Smart nilikuwa na manager yetu anaitwa Peter, hataki kukuja aonekane kwa picha. It has happened like
Wewe kama mzazi ni matayarisho gani umefanya kwa wanao?
Watoto wangu wawili ambao wameenda Mosocho, mwingine Asumbi. Nilijaribu sana sana nikalipa karo, nao wako njiani wanaelekea shuleni.
Umewalipia karo? Naam, asante sana Kirobi. Umeweza kusikia ni baadhi ya wazazi ambao wamefika katika kituo hiki cha matatu. Kumbuka ni idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanakuwa wanarejea shuleni hii leo. Vile vile ni afueni pia kwa wanafunzi na shule kwa ujumla, baada ya Wizara ya Elimu jana kutangaza kuwa mgao wa fedha katika shule umeweza kupeanwa, na hivyo basi wiki hii kabla haijaisha shule zote zitakuwa zinapokea mgao huo. Vile vile kumbuka pia ni muhula wa tatu ambao una manufaa makubwa kwa wanafunzi. Kumbuka mitihani ni mingi, wanafunzi wa kidato cha nne watakuwa wanafanya mitihani sawa na wanafunzi wa gredi ya 9 ambao watakuwa wanafanya mtihani wa kuelekea sekondari ya juu kutoka sekondari ya awali. Na hivyo basi itakuwa tunafuatilia matukio haya kuweza kuangalia jinsi wanafunzi wanarejea shuleni, vile vile kutathmini bei na nauli ambazo wanafunzi hao Watakuwa wanalipa kutokana na hitaji kubwa la wao kurejea shuleni. Kutoka katika jiji la Nakuru, kwako studioni Kirobi.
Naam, asante sana Mike Kialo kwa kuzungumza na baadhi ya wakazi katika maeneo hayo. Lakini kwa sasa wacha tuelekee maeneo mengine.